Wakizungumza kwa nyakati tofauti jijini Dar es Salaam, baadhi ya wananchi, madereva wa magari na makondakta wa daladala wamesema miongoni mwa kero wanazokabiliana nazo kila siku ni pamoja na madereva kuwa watumwa wa simu za mkononi wakati wanapoendesha. Mmoja wa wananchi hawa aliyekutwa kwenye daladala ya Tandika Kariakoo amesema ukereka na kukosa amani awapo kwenye gari na kumshuhudia dereva wa gari alimo akiwa anaongea na simu au kutuma ujumbe mfupi wa maneno huku akiwa anaendesha.
Na kuwa na wasiwasi kwa kweli kwa usalama wetu tulionao humu ndani ya gari. Yeye dereva awe anaongea na simu yake, ile simu ina mambo mengi, inaweza kumletea labda habari zingine ambazo hakuzitarajia. Kwa maana anaweza akapata mshtuko wa ajabu na sisi akatusababishia ajali. Kwa kweli huwa sipendi na nashindwa kuzungumza kutokana sina ile amri, lakini kuongea na simu wakati gari liko barabarani kwa kweli hiyo haitufurahishi.
Baadhi ya madereva wamekiri kutumia simu wakati wakiendesha na kubainisha kuwa licha ya kwamba wanatambua hatari ya kuendesha wakiwa wanatumia simu, wamejikuta wakiwa watumwa wa simu hasa za kupangusa.
Kwanza kama una chat, mtu yuko mbele yako na gari, kama una chat akisimama ghafla huwezi kumuona, unashtukia amesimama ghafla, wewe hujamuona, ulikuwa busy na simu, unamgonga nyuma. Lakini matumizi ya simu tumeshakuwa watumwa. Mara nyingi watu na simu bwana, mtu hawezi kusubiri afike nyumbani ajibu message au apige simu, anataka tu amalize njiani kwa sababu ya smartphones hizi. Kwa hiyo ni kama utumwa fulani, watu wengi wamekuwa watumwa wa simu. Kwa hiyo kitu itaendelea tu kwa hivyo hivyo. Mtu anajisikia, yani mtu kama unaendesha gari muda tunawashwa mara hata kama simu haijingia message unagusa simu, hujapigiwa unagusa simu. Kwa hiyo ni utumwa tu.
Madereva hao wameonya madereva wenzao kuacha tabia hiyo, huku wakisisitiza serikali kulipa uzito wa juu swala hilo kwa kuwa linachangia kwa kiwango kikubwa ajali za barabarani zaidi sana kwa jiji la Dar es Salaam lenye msongamano wa magari, kauli iliyoungwa mkono na mmoja wa makondakta wa daladala.
Ajali ni mistake ndogo sana, yani kama sekunde tu ushatokea ajali. Kwa maana hiyo kutumia simu wakati unaendesha sio vizuri.
Wewe umeshawahi kufanya makosa ya aina hiyo?
Kwamba makosa kwamba nimeongea na simu nikapata ajali au makosa ya kuchati nikiwa kwenye gari. Mimi si huwa sifanyi hivyo, ila mtu anaweza kukupigia simu ukapokea ukamwambia bana mimi naendesha, afu unakata.
Inaweza ikasababisha ajali. Kwa hiyo kwa kifupi sio ustaarabu. Inatakiwa tu mtu simu kwa wakati wa kazi inatakiwa awe amezima au iko pembeni mpaka akimaliza kazi ndio anatakiwa atumie simu. Kuna baadhi wengine tunawaona, tunawakanya, lakini inakuwa mwingine anakusikia, mwingine hakusikii. Lakini huo ndio uhalisia. Hilo ninalokuambia mimi ndio uhalisia. Ajali nyingi zinatokana na simu. Nyingi zinatokana na simu. Kwa hiyo swala hilo sisi tunaomba tu swala hilo serikali ungelifuatilia, ungelifanyia kazi swala hilo.
Juhudi za Tumaini Media kuzungumza na maofisa wa kikosi cha usalama barabarani kuzungumzia juhudi za kikosi hicho kukabiliana na tatizo la matumizi ya simu wakati wa kuendesha magari zinaendelea baada ya kuwakosa kwa siku 2 mfululizo. Edita Mayemba, Dar es Salaam.